Tutashinda vita dhidi ya ufisadi. Haya yalikuwa maneno ya Rais Uhuru Kenyatta wakati wa hotuba yake kwa wananchi leo alasiri. Uhuru alitangaza vita kabambe dhidi ya ufisadi na kusema sasa ni tishio kwa taifa.
Corruption is a standing threat to our national security. The bribe accepted by an official can lead to a successful terrorist attack that kill Kenyans, and it cannot, and it can let a criminal off the hook for them to return to criminal harming of Kenyans. Terrorism itself continues to be a national security threat.
Kuafikia lengo hili, Rais aliziagiza taasisi za usalama ikiwa ni pamoja na Tume ya Maadili na Vita dhidi ya Ufisadi pamoja na Idara ya Kitaifa ya Ujasusi kufuatilia habari kuhusiana na ufisadi na kuwakamata wahusika.
The National Intelligence Service should pursue information and intelligence on corruption and bring it to my attention and to the attention of the relevant investigating and prosecuting bodies.
Uhuru alisema kuwa ataongoza juhudi za pamoja na bunge, idara ya mahakama, idara ya upelelezi nchini miongoni mwa taasisi nyingine ili kuziba mianya yote ya ufisadi.
I will lead a national coordinated effort bringing together Parliament, the judiciary, the devolved governments, the Department of Public Prosecutions, the Ethics and Anti-Corruption Commission, the Asset Recovery Agency, and the Financial Reporting Center to reverse perverse incentives that lead to corruption and closing the loopholes.
Na kufuatia mashauriano na gavana wa Benki Kuu nchini, Uhuru alisema kuwa benki zinazosaidia katika ubadhirifu wa pesa zilizopatikana kwa njia zisizo halali zitapokonywa leseni zao na wakurugenzi wao kushtakiwa.
From today, we have agreed that those banks that break our anti-money laundering laws and regulations will, at a minimum, lose their banking license.
Rais aliendelea kuagiza taasisi zote za umma kutonunua bidhaa kwa bei zaidi na ile iliyoko sokoni na kuagiza halmashauri ya usimamizi wa ununuzi wa bidhaa za umma kuchapisha bei zilizoko za bidhaa na huduma zitakazotumika na taasisi zote.
We are also directing that with immediate effect, no public goods and supplies will be procured at prices above the prevailing market prices by any public agency at the national and county level.
Kampuni zinazonuia kufanya kazi na serikali zitahitajika kutia saini mkataba wa maadili ulioidhinishwa, na kampuni ambazo hazitazingatia mkataba huo zitaondolewa katika orodha ya kampuni zitakazoshirikiana na serikali kwa muda wa chini ya miaka 5. Rais alisema kuwa mswada dhidi ya hongo kutoka sekta ya kibinafsi utawasilishwa bungeni hivi karibuni na kuongeza kuwa pia wataidhinisha mswada wa marekebisho wa mashirika ya kiserikali kukabiliana na wizi na ubadhirifu. Alimwagiza mkuu wa utumishi wa umma kubuni afisi ya usimamizi na bajeti itakayokuwa chini ya rais kuhakikisha kuwa anashirikishwa katika hatua ya kutayarisha bajeti.